Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Ndugu zangu wainjilisti na watumishi wenzangu katika shamba la Bwana, na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, napenda kipekee nimshukuru Mungu sana sana kwa kuwa nasi tena katika siku hii ya tatu ya mkutano wetu. Na mshukuru sana mkurugenzi na kamati yake, na washukuru wote wajumbe kwa uwepo wenu. Bwana Mungu awabariki sana. Mimi leo baada ya vipindi hivi tukimaliza tu vipindi hivi mchana nitaondoka. Tuna mkutano mwingine Morogoro, kwenda kwenye huo mkutano mwingine, na kesho ni siku ya practical kwenda kufanyia kazi yale yote tuliojifunza. Basi nawatakia leo njema na kesho njema pia, na ya mafanikio makubwa. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho, na tunayo malengo ya miaka hii 13. Siku ya kesho mkurugenzi tutapata vile vipeperushi vyetu vya tamko la miaka 13, kwa sababu tunafahamu kila siku wainjilisti wapya wanazaliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kazi ya mfululizo, lakini utaona katika ule mpango tunamwamini Mungu kwa ajili ya umwagiko mkubwa wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, mafuriko makubwa ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tunamwamini Mungu juu ya kutembelewa na Mungu kwa namna isivyo ya kawaida ndani ya kanisa lake. Lakini jambo la pili, tunamwamini Mungu juu ya kufanywa upya kwa kanisa, kwamba kanisa litavishwa nguvu mpya, kanisa litavikwa mamlaka mapya, kanisa litavikwa uhai mpya, na kanisa litavikwa upako mpya. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine la tatu, tunamwamini Mungu kwamba kanisa litaongezeka na kufikia washirika milioni 9. Na ili tupate washirika milioni 9, tumesema kila mshirika kila mwaka alete watu wawili, awashuhudie, awawezeshe kwa wadisciple, kwa maana awafunze na awalete wawe washirika hai wa kanisa la TAG. Na ndio maana unaona hii Go Movement tumeialika ije, kwa sababu tuna hilo eneo la kila mshirika kwenda kuvuna na kuwaleta watu kanisani, japo watu wawili kwa uchache kwa mwaka. Jamani, amina. Japo watu wawili kwa uchache kwa mwaka. Na lakini jambo jingine la nne, tunamwamini Mungu kwa ajili ya kupanda jumla ya makanisa 30,000, na hivyo kanisa letu liwe na jumla ya makanisa yasiyopungua 40,000 katika miaka hii 13. Na katika mpango ule wa miaka 10 ya mavuno, mpo wainjilisti wengi sana na wafahamu tena, sio wainjilisti wadogo, wakubwa tu, ambao hamkupanda hata kanisa moja katika miaka yote 10, na wafahamu, na wengine naweza nikawataja hata kwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba isiwe hivyo katika miaka 13 hii.
Maana kila kanisa linatakiwa at least lipande makanisa matano, kwa uchache manne. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ili tufikie hayo makanisa jumla 40,000. Tuko mwaka wa pili sasa wa mpango huu na tunamaliza mwaka wa pili. Hebu muulize mwenzako, wewe umepanda makanisa mangapi katika miaka hii miwili? Jamani, amina. Umepanda mangapi katika miaka hii miwili? Mimi nimeomba watumishi kutoka sehemu mbalimbali ambao wangetaka mimi ni watume mahali wakapande makanisa. Mwaka jana nimepanda 49. Mwaka jana. Mwaka huu tuko kwenye hatua ya mwisho ya kumaliza lengo la makanisa 24 mwaka huu. Kanisa langu peke yangu. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Na piga simu kanisani kwangu, mchungaji wangu wa umisheni anaitwa Yona Mganga. Muulize uverify information nazokupa. Jamani, Bwana sifiwe. Kwa hiyo tuache maneno, hebu tufanye kazi. Jamani, haleluya. Na kupanda makanisa sio utajiri, ni moyo. Haleluya. WWK ya kanisani kwangu imesema sisi tutategemeza makanisa matano kila mwaka. WWK ya kanisani kwangu. Wanaume wakasema haiwezekani, na sisi wanaume tutategemeza matano kila mwaka. Watoto wakasema sisi tutategemeza mawili kila mwaka kwa miaka 13 mfululizo. Jamani, amina. Acha watu binafsi sasa ambao na wenyewe wakasema mimi nitategemeza moja, mimi nitategemeza mawili. Kwa hiyo kila mwezi mfuko wa umisheni wa kanisa unajaa tu hela kutoka huko kote. Jamani, haleluya. Unaona? Kwa tupande makanisa wapendwa, na lengo letu ni makanisa 40,000. Tumesema kwamba tunataka kuzaa watumishi jumla wafike 45,000. Kwa hiyo katika miaka hii 13 tutazaa jumla ya watumishi 35,000. Watumishi wangapi jamani? 35,000. Hebu muulize mwenzako, wewe umezaa wangapi mpaka sasa katika 35,000? Mimi kutoka kanisani kwangu sasa hivi watumishi ambao wako kwenye vyuo mbalimbali vya Biblia mpaka sasa wako 11. Jamani, amina. 11 na tunawalipia wote. Jamani, haleluya. Sasa acha kwenye vyuo vya kupanda makanisa. Hebu mwambie mwenzako, totoa utumishi, totoa watumishi, totoa watumishi. Unakuwa tasa, makanisa huzai, watumishi huzai. Sasa wewe mtu gani? Wewe kanisa gani? Jamani, amina. Hata vigango kule tulikotoka sisi, kigango huwa kinazaa nini? Kigango kingine. Sasa wewe ni kigango gani ambacho hata usiweze kuzaa kigango kingine? Hebu mwambie mwenzako, bwana, zaa kigango, acha kuwa mwenyewe. Kuna kijana mmoja tumempeleka mwaka mmoja na nusu, amekwisha kuzaa makanisa mawili tayari. Jamani, haleluya. Kanisa linazaa nani jamani? Kanisa. Mtumishi anazaa nani jamani? Watumishi. Na washirika wanazaa nani jamani? Washirika. Lakini tumesema pia tunapeleka wamishonari 200 katika nchi mbalimbali ambao watazaa jumla ya makanisa mangapi jamani? 300. Wamishonari 200 watazaa makanisa 300. Basi Mungu akikuita kuwa wamishonari, basi njoo kwenye ofisi ya umishonari na tukuwezeshe uende kuwa mishonari. Tena ninyi wainjilisti mkiitwa kuwa wamishonari itakuwa safi sana, kwa sababu umishonari wetu sisi ni wa kupanda makanisa. Kwa hiyo kama mzee Muro akienda, yani anahubiri mkutano mwenyewe na anapanda kanisa mwenyewe. Kwa hiyo mzee Muro karibu.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunataka tupande makanisa kwenye nchi mbalimbali. Lakini tumesema tunataka tuanzishe chuo kikuu chetu kama wenzetu ambavyo wana Santi Agustino, wana Santi Johni, na sisi TAG tuwe na chuo kikuu chetu. Tuombee na hilo liweze kutokea. Jamani, amina. Lakini pia tumesema tunayo makabila 31 ndani ya nchi ambayo yamefikiwa less than 2%. Na tukasema tuweke mkakati makabila haya yote 31 ambayo yamefikiwa less than 2%, yani chini ya 2%, tuyafikie hayo makabila yote 31. Na Mungu na tumeipa hiyo kazi kila kanisa la mahali pamoja, kila section, kila jimbo, na tukiongozwa na idara ya umisheni tufikie hilo lengo. Jamani, amina. Lakini pia tumesema kwamba tunataka katika miaka hii 13 ya kwamba makao makuu ya kanisa la nchi yahamie Dodoma. Na nayo furaha kuwajulisha kwamba wiki ijayo Jumatatu, wiki hii tumekwisha ondoa mizigo yote Dar es Salaam. Leo Fuso inakuja mara ya mwisho kuleta mizigo hapa Dodoma. Kwa hiyo ofisi Dar es Salaam haipo. Jamani, amina. Kuanzia wiki ijayo Jumatatu ofisi itaanza kufanya kazi kutoka wapi jamani? Dodoma. Mimi nikiondoka hapa mapema huwa naenda kwenye ofisi yangu. Ofisi yangu iko tayari. Kwa hiyo hata jana nilikuwa ofisini. Jamani, haleluya. Nikafanya fanya kazi kule ndio nikaenda nyumbani. Idara zilikwisha hamia hapa zote tayari. Ilibaki ofisi yangu, katibu mkuu na mweka hazina mkuu na makamu, ambazo kuanzia Jumatatu sasa makao makuu kamili itakuwa Dodoma. Kwa hiyo nawashukuru sana wachungaji wote wa Dar es Salaam, mmetulea vizuri sana, mmetutunza vizuri sana tukiwa Dar es Salaam. Sasa nawaomba wachungaji wa Dodoma mtupokee. Ndio tumekuja sasa Dodoma. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Na tunaomba kabla hujaondoka hapa, nenda katembelee ofisi yenu ya makao makuu. Upige picha pale, ukamwonyesha hata mke wako hata mme wako kwamba nimefika makao makuu mapya ndio hapa. Jamani, amina. Ni jengo la ghorofa 5, ni jengo la kisasa, liko vizuri, linamtukuza Yesu na kuitangaza TAG yetu. Sasa baada ya kusema hayo, napenda tumesema kwamba katika miaka hii 13 pia tunataka tuwe na wainjilisti wafike 4,000. Wainjilisti wafike wangapi jamani? 4,000. Tunaposema mkutano wetu unatakiwa uwe na 2,500, hapa ni pamoja na kamati za sehemu, kamati za majimbo na kamati ya taifa. Lakini wainjilisti wenyewe wako karibu 1,000 na jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tutoke hapo tuwe na wainjilisti 4,000 nchi nzima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa wainjilisti, ninyi ndio mtaji wa TAG na ninyi ndio jeuri ya TAG. Mimi naomba Mungu akupe neema kuchochea ili mambo haya yaweze kutokea. Nasema Bwana akutumie kuchochea ili mambo haya yaweze kutokea. Hebu mtikise mwenzako mwambie chochea, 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 chochea. Na baada ya wiki ijayo, wiki ile nyingine ya pili ya mwezi ujao, mwezi Disemba, tunatuma wawakilishi wangu kila section. Section sasa hivi ziko karibu 750 na kwa tunatuma wawakilishi wangu katika kila section kwenda kuwezesha kuhusu mpango mkakati na mfumo wa kanisa. Kwa hiyo naomba sana hawa wawezeshaji wanapokuja, najua kamati za majimbo mpo hapa, kamati za section mpo hapa, na najua pia wachungaji mpo hapa. Hebu tafadhali naomba muwapokee hawa wawezeshaji.
na mfanye nao kazi vizuri. Jamani, amina. Wengi wa hao ni viongozi wa idara mbalimbali, wengi wa hao ni viongozi wa majimbo mbalimbali ambao nimewatuma kwenye kila section. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kazi hiyo itafanyika kwa wiki mbili, inagharimu pesa nyingi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba muwapokee hao, mfanye nao kazi katika kongamano la siku moja la kila section. Na wanaotakiwa kufika kwenye hayo makongamano ni wachungaji wote, ikiwezekana na wake zao au waume zao, wazee wa kanisa wote wanatakiwa wafike, mashemasi wote wanatakiwa wafike, lakini pia kamati zote za idara za section na makanisa ya mahali pamoja. Kamati zote za idara za section na makanisa ya mahali pamoja wanatakiwa wafike kwenye makongamano hayo. Ni viongozi wote wa kanisa la mahali pamoja na section wanatakiwa wafike kwenye makongamano hayo. Ni kongamano la siku moja tu, kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 11 watu wanarudi kwenye maeneo yao. Kwa tunaomba ushirika wenu, baba zangu na mama zangu wachungaji, kuhakikisha ya kwamba hao wajumbe wote wanafika bila kukosa, ili tuwawezeshe. Lakini pia tutakuwa na vipeperushi vya kuwaachia na kuwakabidhi. Jamani, Bwana tukuzwe sana. Kwa hiyo kwa vile ninyi ni wachungaji, naomba tafadhali mashemasi wako wote wasikose, wazee wako wa kanisa wote wasikose, lakini pia kamati za idara. Kamati za idara, tunaposema kamati tuna maana kama ni CAs, maana yake mwenyekiti, makamo, katibu na mweka hazina wote wafike pale. Jamani, sawa eh? Huu ni uwezeshaji wa awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutakuja tena mimi mwenyewe pengine na makamo, ambapo tutakutana na washirika wote wa section. Jamani, haleluya. Kwa hiyo naomba tuwapokee na tufanye nao kazi katika wiki hizo mbili watakazo kuwepo huko majimboni na kwenye section zenu. Basi baada ya kusema hayo, naomba tena nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Spia. Naomba Spia uje. Huyu alikuwa mkurugenzi miaka 4 iliyopita, halmashauri kuu imemrudisha kuendelea kuwa mkurugenzi. Naomba mumpokee na mfanya naye kazi kubwa na ya kipekee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanemba, karibu sana Kanemba. Huyu alikuwa huko nyuma ni katibu mkuu wa idara ya watoto. Wakati wa mzee Mwanisongole alikuwa katibu mkuu wa idara ya watoto. Kwa hiyo ana ujuzi wa kufanya kazi makao makuu na kwenye idara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwinjilisti ambaye hajajisajili kwenye uinjilisti, lakini mwinjilisti. Sasa naomba ufanye mchakato ili tukutambue rasmi katika idara hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu sasa ndio makamu mkurugenzi wenu, naomba mumpokee. Karibu sana Shira. Shira mzee wa mapesa, amekuwa kwenye mapesa tangu milele, na kwa kweli anatunza vizuri pesa za idara. Naomba mumpokee aendelee kuwa mweka hazina wenu wa idara. Mato ni mchungaji msaidizi na profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mato amekuwa mwinjilisti wa milele karibu zaidi ya miaka 25 anafanya uinjilisti nchi nzima. Jamani, haleluya. Tumeona huyu mchungaji ana mzigo na ana moto wa uamsho na wa uinjilisti wa kipekee. Basi tumemweka na yeye kuwa ndiye katibu mkuu wa idara, naomba mumpokee. Wale waliokuwa kwenye idara, ndugu yetu nani yule Madembwe ambaye alikuwa makamu mkurugenzi, yeye tumeanzisha kitengo kipya kinaitwa kitengo cha maombi. Maana mtaji wa miaka 13 ya moto wa uamsho ni maombi. Jamani, haleluya, ni maombi. Na Madembwe namfahamu ni mtu wa maombi kweli kweli, na Mungu anamtumia katika eneo la maombi, na tukaona katika kupanga safu anaweza akutusaidia zaidi kule kwenye idara ya maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Madembwe sasa yupo kwenye idara ya maombi, na yeye nafikiri ni katibu kule, ni makamu mkurugenzi mkuu wa kitengo cha taifa cha maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumemhamishia kule kwenye maombi. Na pia ndugu yetu nani yule Chanjalika ambaye alikuwa katibu mkuu, Yeye tuliona kama nilivyosema ana mzigo mkubwa wa mafunzo na uwezeshaji wa wainjilisti. Kwa hiyo tumempeleka mafunzo Kenya, atakuwa Kenya kwa muda wa mwaka mmoja kwenye shule ile ya uinjilisti ya mchungaji Yohana Mriza, lakini baada ya kuhitimu tunataka yeye aende asimamie yale mafunzo ya wainjilisti katika shule ile ya wainjilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huo ndio mpango. Basi naomba sana idara mkubali hayo mabadiliko na mtumike pamoja na viongozi hawa. Naomba muwapokee kwa makofi na vigelegele vingi sana. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Na baada ya kusema hayo, mimi nasema nawatakia mkutano mzuri mnapomaliza kesho, na nawatakia siku njema ya leo, na muache matunda mengi yatakayovunwa hapa Dodoma. Kalenda za makao makuu za mwaka ujao tumezileta. Usiondoke hapa bila kalenda ya nchi. Na tumeweka kalenda ya shughuli zote za mwaka za kanisa kama mlivyoomba kwenye ile kalenda. Kwa hiyo chukua kalenda yako pale, bei ni sawa na bure, uende kule nyumbani ukitamba, nina kalenda ya kanisa la TAG. Bwana akubariki sana.